Unaweza kuzungumza nini kwa rafiki yako, mwanakomedi mwenzako, mpinzani wako ambaye anakutambia sana?
Tumeja kumsupport Asibe. Tumeja kumsupport kijana Asibe.
Hii script ni nini? Naye anasema hivyo hivyo, anataka kukusaidia wewe ujue kuigiza ili familia yako isife njaa.
Hapana, ndio asife njaa, maana amekosa hela ya kula huu mwezi, ameamua andae jambo lake. Kwa tumeja kumsupport kidogo kitu apate Asibe. Sisi ndio namweka mjini kijana, kwa lazima kidogo tumtuze.
Maanake wewe ndo unamfanya Mr. Mwanya aishi hapa mjini.
Kama ulivyoona, sema tumemtuza, kwa hiyo alikosa hela, kwa hiyo tumekuja tumemchangia.
Ile 2000 uliotunza wewe?
Kaka, sijatuza 2000, sinaga hiyo tabia, sinaga hiyo tabia.
Ah, kumbe sio 2000 ile. Ile dola 200.
Sina hela lakini kidogo nilichotoa nicho hicho. Kijana walau apate bando wa kunipondea.
Bwana, watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanaona the way ambavyo nyinyi mnazodoana. Huyu anasema wewe hujui kuigiza kwenye interview yake, na wewe unaonekana ukitengeneza ka clip ukiwa ukubaliana na hilo jambo. Kuna nini behind ya hili jambo?
Kwa ukweli kabisa, kwa uhalisia, ukimwangalia Mwanya content zake anatumia nguvu nyingi kuliko akili. Kwa hiyo mimi napenda kusema kweli, hajui kuchekesha. Ni ukweli, lakini yani tulikuwa na kwa kawaida unajua mkiwa marafiki huwezi kumwambia ukweli. Ila baada ya sisi kugombana, kweli nikajua hapo makasiriko yangu ya moyoni kumwambia ukweli, nikaweza kupata hiyo mood ya kumwambia kweli kuchekesha hajui.
Kabisa.
Mfuatilie content zake nyingi, yani anatumia hasira, yani hadi mishipa inatoka ndio wachekeshe watu wacheke.
Nimfuatilie.
Sasa kwa hiyo yani anawachosha watu, inabidi atafute ubunifu mwingine ambao watu wanaweza kufurahi bila kutumia nguvu. Nachomshauri.
Kwa maana wewe unachekesha kuliko Mr. Mwanya.
Sijasema kuliko Mr. Mwanya, ila mashabiki wanaongea. Na ukiangalia namba zangu na Mwanya tofauti. Mimi na namba kubwa kuliko Mwanya.
Bwana, tutegemee kuna usiku wa Nzala kama hivi ama wewe unafikiri nini kwenye hili?
Hapana, mimi na hela, sisemi na hela kiivo, lakini mimi na hela za kujikimu, siwezi nikaweka usiku ili nipate hela za kula. Hapana, siwezi.
Na nimetoka kuongea na Mr. Mwanya sio muda mrefu hapa, kaniambia bana Anko Zola ananiiga sana vitu, usishangae kesho kutwa naye anakuja na usiku wake.
Hapana kaka, kama nilivyokuambia mimi hela za kula ninazo. Hela ya kula hana, ndio maana tumemchangia. Hela ya kula ninazo, ndio maana siwezi kuweka kitu kama hicho.
Lakini Anko Zola tunakujua kwamba wewe ni shabiki wa Simba lialia kabisa, na inapotokea Simba ifanye vizuri, basi unakuwa unapitia katika wakati fulani hivi mgumu. Juzi hapa tumeona kuna jezi ambazo zimevuja, inasadikika ni jezi za Simba, halafu Simba alisema anazindua jezi tarehe 27, ghafla akapostpone kupeleka tarehe 31. Imetengeneza imani kwa watu kwamba zile jezi ni kweli za kwenu, na watu wanasema ni jezi mbaya. Wewe unasemaje?
Hayo mambo ni ya viongozi, lakini ningependa kuongea. Unajua kusogeza muda, kuna mambo unaweza kaa hayajakamilika. Ile shughuli ni kubwa, unajua ile mambo kutambulisha ni kubwa. Sio kwamba mtu tu kama ameamua saa 7 kamili na post jezi tofauti, umeelewa? Jezi yetu ni kubwa, yani inabidi pokelewe kwa ukubwa. Tofauti na mtu amepost jezi, yani ukiona mtu tayari ghafla tu amepost jezi kama jezi zetu hizo. Jezi unajua ya kawaida, jambo la kawaida. Uweze jambo ukapost jezi haraka, ujue yani unajua kwamba yani jezi ya kawaida yani haitishii.
Kwa hiyo nataka kusema jezi za Yanga ni za kawaida
Wewe mwenyewe umeziona, leo umeziona. Yaani zile jezi hazifiki hata theluthi kwenye jezi zile za pre-season za Simba.
eh?
Hazigusi hata nani theluthi.
Kwamba hazifiki kwenye ubora wa jezi za pre-season za Simba,
Kaka nakwambia hazifiki theluthi kwenye ubora wa jezi ya pre-season za Simba.
Kweli?
Wenyewe waitamaki wali nani wakasema je, hizi pre-season jezi ni kali kiasi hichi? Je, jezi yenyewe official kwa ajili ya ligi itakuwaje hiyo?
Itakuwa hatari.
Na wasubiri.
Bwana, inasemekana ngao ya jamii bwana inasogezwa mbele. Simba wanaomba barua isogezwe mechi mbele ama isiwepo.
Na inasadikika kwamba Simba wanataka waikimbie, sio kwamba inasogezwa.
Ili
Simba mnataka mkimbie dabi,
Hapana kaka, mnajichetua tu watu, mnajichetua, hatukimbii. Lakini ukiangalia ratiba yetu ni ngumu. Maana tukitoka mechi ya dabi, maana yake tuna siku kama mbili tatu tujiandae tukacheze mechi kubwa, mechi zetu.
mechi zenu.
Kwa hiyo lazima, kwa hiyo maana yake muda mdogo wa kujiandaa unakuwa mdogo, alafu sitoshe tunajua timu sasa ndio tumesajili nini, kwa hiyo timu inabidi tupate utulivu wa kuunganikana.
na kwamba mechi zenu.
Kwa hiyo tukisema tukacheze dabi, tena tukaanza kujipanga tukacheza nyingine, muda utapotea mwingi, afu dabi ni dabi ya kawaida, tunaweza tukacheza siku nyingine siku yoyote.
Kwa uko tayari ligi ianze bila mchezo wa ngao, inawezekana vipi?
Kwa hiyo ndio maana tumeomba isogezwe.
Sitakuwa kioja cha mwaka hichi.
Ndio maana nakwambia tunaomba watusogezee. Yaani Huyu ndugu yetu yeye atatuambia kwamba tumemkimbia ni, lakini sisi tunamtafutia target. Tukitoka huko kuwakilisha taifa tunarudi hapa.
Wao wamesema mcheze ile siku ya Yanga Day ile. Wao hawataki Yanga Day, wanataka tarehe 12 ndio ipigwe dabi, maana wanasema mnataka kuwakimbia baada ya kocha kusikika akisema kwamba timu yake bado inahitaji mchezaji mmoja mwenye X factor.
Kaka, siku zote mgeni akiwa ugenini anaaga matusi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kaa tukaenda Yanga Day afu tusiwafunge. Kwa hiyo tutakuwa tumeharibia sherehe. Hatuwezi.
Hamwezi.
Hamwezi kabisa.
Hatuwezi kwa sababu yani tunakuwa tunaharibia sherehe, hatuwezi kwenda kucheza. Hatuwezi.
Mbona Mr. Mwanya ni role model wako?
Hapana, sina roho.
Amezungumza hapa mbele ya vyombo vya habari kwamba wewe umemtazama yeye kama mfikio chako cha kutamani kuwa star.
Yaani wewe mwenyewe mojiji yani hujatumia akili. Kwa nini? Yaani role model mtu ndo anasema mimi role model wangu fulani. Sasa kwa nini ajitambulishe kama mimi ndo role model? Yaani labda yeye ndo mimi kuna kitu anakipata kutoka kwangu.
Wewe hujaiga kitu kwake maana yake.
Hapana, yeye ameniiga vitu vingi, kuna content nyingi. Na yaani hadi idea za matangazo za watu yeye anakopi, anatumia yeye. Yaani vile vile. Yaani content kibao ananiibia, yaani anafanya
Ye katuambia kwamba hadi toni fulani ambayo unaipigaga ile, yani ile toni ile unayokandamiziaga ile kwamba umeiga kwake ya ukali.
ya ukali. Content gani ameleta ukali? Content gani? Yeye content zake anaongea mishipa inatoka, yaani ameongea tofauti. Mimi content zangu kwa mfano kitu nimeshindwa nimfanyaje, yani kinaonekana kabisa huyu amekasirika kwa sababu kitu fulani. Sasa mtu kitu cha kuongea cha upole ndio mishipa inatoka. Sasa content au kwenye nani kuwachosha watu. Kwa hiyo kaka Mwanya, tuseme tu kweli, Mwanya kama ana shughuli nyingine ya kufanya basi achange kidogo content zake, atapoteza mashabiki sana.
Achange kidogo. Atapoteza kabisa ushabiki wake.
Kwa sababu simuoni mbali. Unajua mtu, maana mtu unamuonea mbali lakini simuoni mbali kwa sababu gani?
Umuoni mbali? Unamwona wapi? Na hapa wapi?
Simuoni, yani simuonei mbali kwamba huyu Mwanya atafika sehemu fulani. Kwa sababu content zake hazibadiliki kaka.
Yaani ukilinganisha na umbali labda, yani kama kutoka hapa Dar es Salaam mpaka wapi, labda Mbeya,
Umesikia? Yaani Mwanya anasema simuoni mbali kwa nini? Yaani Mwanya content zake hazibadiliki. Ukimtoa kwenye Yanga, unajua kabisa Mwanya anarudi kwenye kukalipa. Mimi huwezi kwa kawaida tu huwezi kujua ANKO NZALA na content ngapi. Mimi utanikuta huku, utanikuta huku, utanikuta huku, utanikuta huku. Yaani sehemu tofauti tofauti, content tofauti tofauti, nini? Ubunifu. Kama watu wasikuchoke. Sasa Mwanya kitu kimoja hicho hicho anakazania kila siku hicho hicho.
Anang'ang'ania hicho kimoja.
Mimi acha nikasisha. Kwa nini yani kitu cha upole anaongea mpaka mishipa inatoka?
Hawezi kurelax.
Matumizi mabaya ya nguvu, usiende kulima kaka.
kwamba nalazimisha comedy.
Kwa kifupi ni hivyo, ana force.
Ana force.
Ana force. Mwanya afu anaandikiwa sana.
Anaandikiwa
Content hiyo
Hiyo siri ya ndani sasa hiyo mzee wangu. Hii vita ishakuwa mbaya kumbe.
sio ya ndani, nasema kwa anaandikiwa.
Anaandikiwa na nani?
au unamtumiaga
Za ndani sema ndio hivyo, unaweza kumtaja mtu hapo akaja kusema kwenye interview kwamba mimi simwandikia kiasi kwamba yani ananiingia tu bandera, anaandikiwa sana.
Lakini anaandikiwa sana.
Sana, sio kidogo, anaandikiwa sana.
Wewe
Hapana kaka, mimi labda naandikia watu wengi.
ushakumwandikia Mr. Mwanya?
Hawa wasanii wengi, sio wa Mr. Mwanya.
Wengi si ndio?
Huyo mwingine, umeona huyo? Huyo ndo umeona?
Bwana Mr. Mwanya mwenyewe ndio yule pale.
Gari la mkopo hilo.
Gari?
Njoo, njoo.
Bwana
Gari, hili gari. Unalipa pole pole, unalipa pole pole.
Wenda kuja nikupige.
Hii gari unalipa pole pole.
Mimi nina hela wewe mshamba.
Gari analipa pole pole.
Ngoja nikupe nauli ya boda boda.
gari?
Analipa pole pole.
Bwana dola inatoka hapa.
Usilipe nauli iliyochangisha. Hizo hela za kula hizo.
Shika nauli ya boda boda.
2000 imetoka.
Hela za kula hizo.
Bwana
Aone una hela za kula moja kuchangisha. Muone kwanza.
bwana anatamba una
Gari la mkopo analipa pole pole.
Si unaona anatamba na gari
gari la mkopo ile.
La mkopo analipa pole pole.
lake baba.
Gari siti moja ya fundi.
Afundi.
Siti moja ya fundi.
Anasema afundi mtoto mmoja afundi. Afu Mwanya.
Mwambieni Mwanya, hamwezi ANKO NZALA, hamwezi.
Aniwezi.
Hamwezi.
Usitugonge, atakugonga huyo.
Atakugonga.
Siti moja ya fundi.
Hamna wote ameelewa.
Mr. Mwanya njoo bana.
Achana naye.
Tupo, umesikia?
Tuachane naye. Tuje tumalize jambo letu, si ndio?
Tumalizia.
Tuachane naye. Bwana gari ya mkopo ile, si ndio? Wewe ya mkopo ipo? Hapo sisi tunasema.
Hapana, mimi siwezi kukopa. Nisubiri kidogo, nimalizie hapa.
Msubiri kidogo bwana, la mwisho kabisa zungumza na mashabiki wako na nini ambacho kinaendelea kwa mwaka huu, mwaka huu ategemee nini kutoka kwako kwa miezi mitatu bakia?
Dakika moja. Kaka, mimi naomba tu mashabiki zangu wasinichoke. Waendelee kuwa na imani na mimi. Kila siku najitahidi sana kuumiza kichwa. Cha msingi tu wapate kazi nzuri, wafurahi. Nawategemea sana kwa sababu wao ndio wananipa mimi nguvu ya kuendelea kufanya kazi zaidi.
Au sio?
Kwa hiyo siwapingi. Wajiandae kupata kazi nzuri, wajiandae kufurahi.
Sawa, tukushukuru
Nakubali
Basi usiku mwema bwana mwanangu.
sana.
sana.
Bwana poa mwana, umependeza mzee wangu, umepoa.